Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu undugu wa Kiislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Enyi watu, nimekuumbeni nyie kutokana na mwanamke na mwanamume na nikawafanya nyinyi katika jamii na makabila ili mpate kujuana. Mbora miongoni mwenyu ni yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, hakika mwanadamu kimaumbile ni kiumbe wa kijamii na hawezi kuishi peke yake bila ya kuhitajia wengine. Kadhalika yatupasa kufahamu ya kwamba tabia zinaibiana kisha zinaathiriana, na mwisho ya hapo watu kujikuta hiyo ndiyo maisha yao. Kwa mfano, dada zangu katika imani, ikiwa watu wawili yani wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi maisha yao yote itakuwa ya uchamungu, na inshallah wote wawili watakuwa ni miongoni mwa wale watakaokuwa katika kivuli cha Allah yani subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Na ikiwa wawili wanaopendana ni waovu, basi wote watakuwa siku ya Kiyama katika hatari aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika ndani ya Quran, katika Surat Al-Furqan aya ya 27 hadi 29. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu hao wawili waliopendana na wakiwa wote ni waovu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa yawma ya'uddu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na siku ambayo mwenye kudhulumu atajiuma mikono yake, na huku anasema laiti ningelishika njia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ole wangu, laiti nisingelimfanya fulani kuwa rafiki, amenipoteza nikaacha ukumbusho baada ya kushanijia, na kweli sheitani ni khaini kwa mwanadamu. Dada zangu katika imani, maelezo zaidi ya aya hizi ni kwamba siku ya Kiyama mwenye kujidhulumu nafsi yake atajiuma mikono yake kwa hasira na majuto kwa ukafiri wake na kumwendea kinyume Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kutamani atasema laiti lau ningelimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaifuata njia ya kwenda peponi na nikaiepuka njia ya kwenda motoni. Na atasema kwa kujuta kuwafuata waliompoteza, laiti ningelikuwa sikumwamini fulani ambaye nimemwachia aniongoze. Dada zangu katika imani, rafiki huyo amenieka mbali na dini na dhikri ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kuikumbuka Quran.
baada ya kuwa ilikuwa nyepesi kwangu kabla ya kusuhubiana au kumfanya rafiki. Ndio hivi dada zangu katika imani, sheitani anavyomuhini mwanadamu na kumtokomeza katika maovu. Pia anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama watu watafufuliwa na wale wanaopendana, yani wanaopendana kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, hebu tujifahamishe maana ya undugu wa Kiislamu. Kwanza kabisa, dada zangu katika imani, undugu wa Kiislamu ni kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, undugu wa Kiislamu ni kusaidiana katika kutekeleza maamrisho ya Allah. Tatu, undugu wa Kiislamu ni kulingania katika undugu wa Kiislamu. Nne, undugu wa Kiislamu ni kuhakikisha uadilifu umesimama. Tano, undugu wa Kiislamu ni kutanguliza mambo mema dhidi ya maovu. Sita, undugu wa Kiislamu ni kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Saba, undugu wa Kiislamu ni kubadilishana heshima na mapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nane, undugu ya Kiislamu ni kumfanya Muislamu kuwa ndugu yako wa karibu na kutembeleana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, haya yani yakitimia, basi hapa panaingia undugu wa Kiislamu. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadikum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, yani hatuamini mmoja wenyu mpaka ampendelee ndugu yake kile anachokipendelea nafsi yake. Dada zangu katika imani, wa kwanza kuitimiza undugu huo alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani alipofika Madina aliunganisha undugu baina ya Muhajirin, wale waliotoka Maka, na Ansar, wale wakazi wa Madina, wakawa yani kitu kimoja, wanapendana. Na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema taakhu fillahi ikhwanain, yani unganisheni undugu muwe wawili wawili. Basi ukawa yani undugu huo baadh kwa baadh, na wakawa yani kitu kimoja, na akaunganisha baina yao kuhusu swala nzima la haki ya kusaidiana, kurithiana yani baina yao. Na ilikuwa yani kabla ya kushuka aya ya mirath hata kuozeshana, mpaka tena iliposhuka aya ya mirath ndio tena ikawa swala nzima la muakhati, yani ya undugu katika mirath, yani ikawa swala nzima ya undugu katika mirath ikawa yani halipo hiyo swala ya kurithiana yani wake baina ya Muhajirin na Ansar, hiyo swala ikawa yani halipo, kwa sababu swala la mirath yani kuna lengwa kwa wale wenye undugu wa nini? Undugu wa damu. Ikawa sasa ile undugu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunganisha baina ya maanswar na muhajirin ilikuwa kabla ya aya ya mirath kushuka, lakini pale aya ya mirathi ya urithi yani iliposhuka ikawa sasa halipo tena swala la mirath. Ikawa swala la mirath inalengwa kwa wale wenye undugu wa damu hasa peke yake. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunganisha undugu kama ifuatayo. Kwanza kabisa aliunganisha undugu baina yake na Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Pili, akaunganisha undugu baina ya Hamza na Zaid bin Harith. Tatu, akaunganisha undugu baina ya Abu Bakar Siddiq na yani Kharija bin Zaid. Na nne, akaunganisha undugu baina ya Uthman bin Affan na Aus bin Thabit. Tano, akaunganisha undugu baina ya Abi Hudhaifa na Abbad bin Bashar. Na sita, akaunganisha undugu baina ya Abi Ubaida na Saad bin Muadh. Na saba, akaunganisha undugu baina ya Umar bin Khattab na Atba'an bin Malik.
Na nane, akaunganisha undugu baina ya Abdurrahman bin Auf na Saad bin Rabia. Saad akamwonyesha Abdurrahman bin Auf watu wake ili apate kujuana nao, na pia akamwonyesha mali yake. Abdurrahman bin Auf akamwambia Saad, barakallahu laka fi ahlik wa malik, dullani ala suq wa arbih shay'an min alqamhi wassamli. Yani Abdurrahman bin Auf baada ya kuunganishwa ile undugu na wakajuana familia, akajua familia ya Saad, akamwambia Saad, Mwenyezi Mungu akupe baraka katika familia yako na mali yako, nionyeshe soko kwa ajili ya kufanya biashara. Akapata faida kubwa, yani alimuonyesha soko na akapata faida kubwa ya kupata ngano na samli ile aliyotaka kununua sokoni. Kisha baadaye akaoa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdurrahman bin Auf, tualike japo umchinje mbuzi mmoja. Na vile vile dada zangu katika imani, watu wakashangaa kwa usamehevu wa Saad na ukarimu wake, yani hauwezi kufanana isipokuwa ni kumshangaa tu. Kwa ufupi, hii ni yani tu mifano ya undugu baina yao na kusameheana na kusaidiana na kwa hali na mali ilivyokuwa, alivyounganisha yani Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya hawa masahaba wa Muhajirin na Answar. Na vile vile dada zangu katika iman, maanswar watu yani wa Madina walikuwa wanaathirika sana, hawana ubakhili, hawakuwa na ubakhili wala hawakuwafanyia muhajirin wale waliotoka Maka ubakhili hata kidogo. Yani waliathirika sana kwa kutoa chochote kwa ajili ya swala nzima la kupeana undugu, kuridhiana, kupeana furaha ya moyo, mpaka wakawa wanatoa mali zao nyingi kwa ajili ya ndugu zao muhajirin na hata nyumba zao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wayuthiruna ala anfusihim, na wanaathirika na kutoa juu ya nafsi zao, yani wanaathirika na kutoa zaidi ya nafsi zao, japo kwamba wao wanataka hilo jambo, lakini yote kwa ajili ya mapenzi na huruma na furaha baina ya muhajirin na answar. Dada zangu katika imani, huo ndio msingi mkuu wa pili ambao aliuleta Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika tu Madina. Kuunganisha nini? Kuunganisha na kuwapa mapenzi na undugu baina ya Answar, wale aliotoka nao Madina, na Muhajirin, wale wakazi wa Madina. Kwa nini? Ili wawe kitu kimoja kwa yani hurumiana na kusaidiana kwa hali na mali. Pia dada zangu katika imani, pia tuangalie sharti za undugu katika Uislamu. Sharti za undugu katika Uislamu dada zangu ni tatu. Kwanza kabisa, usiwe ni undugu wa maslahi. Pili, uwe ni undugu uliojengeka katika misingi ya Quran na Sunna. Tatu, uwe ni undugu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kadhalika tuangalie haki za undugu. Kadhalika haki za undugu dada zangu katika imani ni tano. Kwanza kabisa ni kupenda uyaone mafanikio kwa ndugu yako. Hiyo ni haki ya kwanza ya undugu. Pili ni kupeana zawadi. Hiyo ni haki ya pili ya undugu. Tatu ni kumwombea ndugu yako msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nne ni kuwa na tabasamu unapokutana na ndugu yako. Na tano ni kufanya haraka kupeana mikono, yani kupeana salam na amani kwa ndugu yako. Dada zangu katika imani. Kadhalika tuangalie faida zinazopatikana katika undugu wa Kiislamu duniani yani. Dada zangu katika imani, faida ya kwanza inapatikana katika undugu wa Kiislamu duniani ni kuwa inapelekea yani hisia moja kwa yanayowakumba Waislamu. Hiyo undugu inapelekea hisia ya moja kwa moja kwa yanayowakumba Waislamu. Na pili, inapelekea kusaidiana katika kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na tatu, inapelekea kuleana na kufahamiana kwa kujuana udhaifu na nguvu ya ndugu yako Muislamu. Na nne, inapelekea kusaidiana, kujuana na kutangulizana mbele baina ya wanaopendana. Dada zangu katika imani, tuangalie kadhalika faida zinazopatikana katika undugu wa Kiislamu kule akhira. Dada zangu katika imani, faida ya kwanza inayopatikana katika undugu akhira, yani siku ya Kiyama, ni kuwa nyuso za wanaopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala zitakuwa na nuru tu. Na pili, wanaopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala wataonewa wivu na masahaba na mitume. Na tatu, wanaopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa yani undugu yani faida zinazopatikana katika undugu wa Kiislamu kule akhera, faida ya tatu ni kuwa hawatakuwa wale wanaopendana yani na undugu wa Kiislamu kule akhera hawatakuwa na hofu pale watu wengine watakapokuwa na hofu. Na faida ya nne ni kuwa watasamehewa dhambi zao. Na faida ya tano, wanaopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala pale watakapopeana salamu kwa mikono yao yani futika madhambi zao. Na sita, watakuwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo dada zangu katika imani, undugu ulio sahihi ni undugu uliofungamana na Qur'an na Sunna, au uliofungamana na iman sahih ya Kiislamu kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo basi inatupasa kujiepusha na undugu wa kidunia. Na mwisho kabisa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikie sote kwa hayo. Shukran jazila wa barakallahu fikum.